Chaumbea chaumbea na mtanisuta sana. He, umbea siachi mwaka huu babu, mpaka nipewe tunzo. Kwani kitu gani? Kwani shilingi ngapi? Machawa wenyewe mwenzangu akifanya mambo yao huko wanapewa miela. Sisi wambea mtaani huko hata hatupewi hela. Chaumbea chaumbea, mbona tutasutwa sana? Na umbea sio wachi, maana ninaupenda. Pambe tu, kwani kusutwa shilingi ngapi? Huyu jamani naye vipi? Nifikiri Bavintishi udugu wangu huyu mbea mwenzangu. Mimi nimemwambia baba mitambo siwezi, bora nunulie kitanyoka kile. Ala udugu wangu, nipo nyumbani. Una UPARANTA? Hebu niambukize shoga yangu nipate kujikuna, nipate kujiwasha. Shoga niambukize wa UPARANTA dada, nijikune mimi, niwashwe. Fumanizi? Awe hilo fumanizi wapi kwanza shoga yangu? We, kwanza mimi hizo mboga kwanza. Mboga sio muhimu dada. Aka tutakula hata saa 2 ya usiku. Wapi? Salama. Yule dada anajifanya mtaani yeye ndo mstaarabu, yeye ndo star. Yeye anajifanya na stara, yeye tu na mume wake. Kafumaniwa. Wapi shaga? Kwao. Wamegandiana. Dada mbona? Embu kwanza nipe kidogo kidogo, ujue la UPARANTA mpe mwenzio taratibu ili nipate kuwashwa dada, niambukize virus hizo jamani. Dada ni hapa nina mchecheto dada. Wewe uko eneo la tukio, uko wapi? Uko eneo la tukio? Awewe sasa umegandiana. Awe mwezio hiyo mimi naionaga kwenye movie bwana, sio live mtaani kwetu. Nyumbani kwao wameondoka, wapo. Wapo. Shoga yangu nakuja siogi. Shoga yangu nakuja siogi. We kwenye kipengele hicho. Nilikwambia ndo shoga yangu nachambua mboga. Ila umenipa UPARANTA pambe. Muwasho hapa nilokuwa nao hali ya juu. Ninajikuna hatari. Dada wewe nitampikia baadaye shemeji yako sio muhimu. Na umbea ukizidi sana kupika lao sio muhimu shoga. Bwana kata simu bwana yo isije gari ya wagonjwa sijambo lesi. Ikawabeba bwana wachelewe au kubebwa kupelekwa Temeke au Amana. Bwana tulia babu mimi naona unankata simu. Kata babu kata. Kwa hiyo umesema shoga yangu. Shoga yangu, kwa hiyo umeniona mimi wa kusambaza UPARANTA. Siwezi kumwambia mtu shoga yangu. Aka kifua ninaacha sasa hivi kinagandisha. Friji langu lina gesi complex, kila kitu full zima. Aliayushwa na yani kiukweli lipo furu shoga yangu. Siongei shoga yangu, sasa mimi nikutaje tena? Daka, si utangaze UPARANTA shoga yangu. Kwa hiyo unakuja huku. Uwe naye bwana utachelewa bwana. Ujue utamu kama huo UPARANTA tayari, pambe yake kidogo na mimi nije nishuhudie. Shoga yangu unanijua nini? Mimi sitangazi shoga yangu, si usambazi wa UPARANTA. Aya udugu wangu. Yaani huyu shoga yangu ananipa UPARANTA. Hapa nishaanza kukunwa, ananipa onyo nisiusambaze UPARANTA. Kaniona mimi mbea sana. Ila mwenzangu kusutwa nako sio kuzuri. Kila siku nasutwa mimi tu hata siongei. Siongei kabisa. Mwenzangu, mambo ya kusutwa nishachoka. Kwanza kusambaza mambo ya watu mwenzangu ambaye hayanihusu. Kila siku mavimtishi mbea mbea mwenzangu aka. Nimechoka kabisa. Bora tu hata niendelee na harakati zangu maana sema nayo kufumaniwa mtu kugandiana hii nayo kali ya mwaka. Tunajuaga mtu anafumaniwa na mume wake gesi kugandiana. Ila Mungu nipe roho ya uvumilivu mimi. Kifua changu mimi kinkikazi. UPARANTA nao kusambaza huku. Mwenzangu haka. Bora tu ninywe maji ya baridi. Nikiona kama linataka kunitoka hivi ninywe maji ya baridi. Chaumbea chaumbea. Ona mtasutwa sana.
Yaani mimi mwenzenu hizi habari zikinifikiaga na kuaga kama nina miwasho, maana hapa nawashwa UPARANTA mama ukikuingia. Yaani hapa tatu haikai, mbili haisogei, yaani navurugwa. Kwanza sielewi huyu naye kaniharibia siku. Au nikamwambia shoga yangu mmoja. UPARANTA nikamwambia shoga yangu mmoja tu, ila iwe siri yetu. Na napoenda kumwambia pale, naambia shoga yangu, mimi nimekwambia wewe tu UPARANTA, nimekuambukiza wewe tu, ukuwashe utulie. Mimi mwenzio umeniwasha nimetulia, ndio maana nimekuja kukuambia wewe. Kwa sio nakupa huo UPARANTA. Yaani hapo ndo kwanza najifikiria nitakavyoanza kumpa, maana yule ndugu wangu naye naambia shoga yangu, bwana nimekuja. Chonde chonde. UPARANTA nilokupa, kama unawashwa jikune, chukua mijivu ya moto jipake mwilini, lala. Iwe siri yetu. Nikikusikia dada kusutwa sio kuzuri. Au nikamwambie simwambii bwana, kusutwa huko sio kuzuri. Au nikamwambie simwambie. Mimi nachoka lakini. Au nikamwambie mboga sijikalie huku, sijikalie huku, mimi nachanganyikiwa. Bwana naenda kumwambia bwana, kwani kitu gani? Chaumbea, chaumbea. Mbona nitasutwa sana? Bwana nikamwambia yule shoga yangu. Au namwambia bwana. Chaumbea, chaumbea. Mbona nitasutwa sana? Kusutwa nayo kuna raha yake. Tena tilipuyo akinisuta niletee Kigoma na vijola. Naenda kumwambia bwana, na haiwezekani niwashwe. Niwashwe peke yangu kitu gani? Hela UPARANTA wote mjikune. Kila mtu ukiupata hapa. Mimi naenda kumwambia na mkanya. Iwe siri yetu tu. Kwani kitu gani? Friendrisha. Tuwashwe wote tujikune wote. UPARANTA. Mama Khadija. Mama Khadija udogo wangu. Mama Khadija. Jamani. Khadija. Mama Khadija. Hayupo huyu jamani. Huyu mwanamke naye anaenda wapi jamani muda huu? Hivi jamani UPARANTA mimi nitawashwa peke yangu kweli jamani ninavyowashwa mimi nimetoka huko mbali. Kikili kikili kumfuata huyu binadamu. I say sasa ishakuwa too much. Mpaka naongea Kiingereza je kutokea. Yaani nilivyochoka huko maskini kikili kikili. Mwanamke atulii huyu. Kuna UPARANTA mwingine inabidi upewe hapo hapo ili naye awashwe. Haya, nawashwaje peke yangu jamani? Sikuwashwa peke yangu mimi kutwa nzima. Sijui nikamta. Yaani sijui kaenda wapi huyu, mkamkamatie wapi? Nilivovurugwa mpaka simu yenyewe nimemwacha mtu anishikie maana nzito. Mbona huu UPARANTA jamani? Maana sio kwa kukunwa huku nawashwa mimi mama vintishi. Awe huyu kafunga. Jamani mimi UPARANTA utaniua. Oh. Ehe, Mama Osamu.
Fungia ndani kama utumbo wa kitu gani?
Sasa sikae ndani kwangu jamani, shoga yangu wewe.
Dada, hebu tulia kwanza, tulia dada.
Wana stamala ehe.
Dada, nilivyotoka miguu mpaka imenipauka. Dada, ninawashwa hapa nilipo.
Unawashwa nini?
Dada, uparanta.
Na mimi uniambukize.
Hey, chukua hiyo shoga. Ai, tulia sasa dada, tulia kama moja. Nikupe vigongo vya mtihani, nikupe jambo lililotaradadi. Sio tu unakaa ndani unajifungia mlango ya mtaani, shoga yanakupita. Aka nikasema wewe sikai nalo. Dada, mimi kifua changu hakigandishi kabisa. Awe yule Salama unamjua kwanza. Hebu tulia kwanza nawe. Tuliza moto kwanza sasa.
Namjua nisimjue mimi?
Maana umbea nao mimi hapo UPARANTA na unaniwasha mimi. Dada wewe wakupewa story, tulia. Wewe ushajikuna utajikuna baadaye. Tulia nikupe kashda. Dada yule anayelinga dada.
Niambie.
Dada anajifanyia mtani yeye ndo mzungu. Sisi Waswahili vigodoro havitupiti. Shoga yangu kafumaniwa.
Niambie jamani, nasikia raha dada, nipe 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 huko.
Unawashwa eh?
Dada nawasha mimi
Mwezio nimeanza kujiwasha tokea njiani huko ninakuja hea hea. Kama unaamba nakimbizwa na CD Force.
dada.
Ninavyokuja hea hea. Dada tulia sasa. Una picha halijaisha. Ai, unataka kujiwaisha shoga yangu? Hai, shoga yangu sasa licha kufumaniwa kubwa kuliko dada yule, kumbe wemegandiana. Hawe.
Dada, kuja nikuulize. Na nani tena mambo hayo?
Ehe, awe bwana, mimi bwana simjui. Huyo mwanaume alogandiana simjui. Lakini mimi ninachojua nini? Kama wamefumaniwa huko, watu wamegandiana.
Mama yangu.
Ehe, umbea hapa mimi, umbea hapa UPARANTA nimeuleta nusu.
Dada mwache amkute.
He.
Dada analinga yule. Dada anajiona yeye ndio yeye. Mimi sijui nini.
Piskali, mapiskali.
Sina muda na watoto na watu wa Uswahilini. Si hata tuite watu wa Uswahilini.
Ndio hapo.
Hey, halala.
Atuache na uswahili wetu.
Nipe.
Na na shoga yangu na angejijua kwamba uswahilini tumemwambia aje kupanga uswahilini.
Mimi nawashwa mwenzio. Nashangaa zingine uzunguni.
Atuache na uswahili wetu. Si shoga yangu ukijamba tu tunalo.
Saki mie.
Ukijamba tu tunalo. Tunapoa shoga yangu. Nikasema hapana dada. Moyo unanienda speed. Nikasema we, ni wasio peke yangu.
Dada langu nipe dada mimi nijikune.
UPARANTA mimi unisikia ni ai, tulia utajikuna baadaye ukiwa ndani kwako. Mimi nimejikuna unaambia mpaka nimetoka mapele, unaambia sio kwa kuwashwa huko dada. Nikasema aka cha kujifia nini? Bora nije hata na wewe nikumwagie kidogo.
Nimalizie huko.
Uwashe vizuri. Dada wameganjiana. Ila sasa sijajua huyo bwana nini nani. Na hapo nimekupa nusu. Naenda kumfuata Mama Khadija. Upo shoga yangu. Yaani nakwambia UPARANTA unawasha, tunautrendisha.
Unawasha na hey! Na mimi hapa nikaoge, nikautrendishe UPARANTA.
Mambo.
Oh, karibu.
Asante, mwenyewe unajisnap snap hapo sijui.
Kuna kitu hapa naangalia.
Una simu kubwa nzuri simu yako.
Karibu, nipo.
Asante. Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Umwe.
Ha. Mbona unishangaza dada?
Aka, mbona nakuuliza tu.
Hamna, nipo poa. Karibu.
Upo siku zote hivi?
Unajua dada unafurahisha eh? Ni mbona nipo kila siku?
Ha, mimi hujatoka uti yani.
Au vitu vya kawaida tu hivyo.
Kwa hujatoka upo mwenyewe. Kwa ulilala?
Ah, nilikuwa tu nimepumzika nikaona humo ndani nikaona bora nitoke hapa nje. Karibu mimi mwenzako nipo sasa hivi. Namshukuru Mungu. Sasa hivi nimestulika, nipo zangu. Mume wangu kama hivyo ana hela. Sasa hivi tena sio mtu wa mtaani tena. Ni zule zule kuna kupeleka umbea kufanyaje. Sasa hivi nipo zangu tu nimetulia. Si unajua sasa hivi.
Nipo tu, mimi sasa hivi kwa mama mtaani ambao hawawezi hata kufanya biashara, wapike visambusa, wapike vikachori, basi wafanye malengo yao hamna. Kila kukicha kuna kutangaza umbea wa watu. Mimi sasa hivi sipo hivyo, sasa hivi naomba Mungu tu. Sasa hivi nipo kwenye mambo ya hela yani. Sasa hivi hapa nafikiria nifungue duka wapi, nifanye mambo yangu yaende. Yaani nipo sasa hivi. Niambie dada yangu.
Kwa hiyo shoga yangu, mimi nilipokuja kwako hapa tena, hao maneno mengine kaa tena unavyoongea.
Amna, siwezi kusema wewe. Niambie.
Mimi nimekuja tu mwezio, nimekuja hapo kukujulia hali, nikuone je uumwi. Ndio nimekuja hivyo.
Sasa kwa hiyo dada, ningejua mimi naumwa yani. Sasa ningekupigia hata simu dada yangu.
Kujuliana hali kawaida, sisi wote ndugu, majirani. Kwa hiyo lazima mimi nikujulia hali, au nimekosea?
Nashukuru, amna, mimi nashukuru sana.
Maana naona ndugu yangu kama ananipa mipasho vile.
Ah. Dada bwana, mimi siwezi kuambia wewe, nawaambia si unajua mtaani hapa. Sikufichi, mtaani bwana mama kama wapo wengi. Mtu anashindwa hata kustaarabika akae chini afanye malengo yake. Ah, mimi mwenzangu sasa hivi mwenzako. Sasa hivi mimi naomba nifanye hivi, nifungue duka, nifanye biashara zangu hivyo.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie. Nikaona bora nikwambie wewe ndugu yangu, mdogo wangu. Wezio wana kusema vibaya. Wanasema umefumaniwa. Tena mmegandiana. Na ndio maana mimi nimekuja nithibitishe. Sasa ndio maana nikakuuliza eti uumwi popote?
Wakina nani?
Mama Osam na Mama Khadija.
Sasa kwani mlishindwa mkae kundi pamoja, mkayaongea, mkamaliza kuyajadili, mjue mnafanya kitu gani mpaka uniletee mimi kweli dada? Eh? Nakuuliza wewe dadangu kweli?
Mimi si ndo nimeasikia. Nikamwona nije nikwambie.
Mimi nikwambie kitu. Mimi na babu yangu alikufa na miaka 300.
Kwa nini?
Asikilizi mambo ya watu. Yeye yupo busy na mambo yake kutafuta maisha. Dadangu ndio kama mimi. Mimi sasa hivi sina desturi ya kusikiza sikiza mambo ya watu. Sijui umenielewa?
Mdogo wangu, ngoja nikupe ushauri. Wewe hujayajua bado maisha.
Subiri dada. Hivi unajua kati ya pesa na ushauri?
Shoga yangu Khadija.
Hey, hey.
Hatari.
Niambie kwanza shoga yangu, umeniletea nini leo kipya shoga yangu? Maana nilikuwa niko kwa hamu na kusubiria, nikasema leo sikai huko mbele. Leo nakaa huku nyuma leo. Udugu wangu akija yani, hebu nipe basi niwashwe.
Wewe shoga yangu nawe, mambo yenyewe tena hapo palancha mambo yenyewe.
Nipe niwashwe.
Ila nimekuja shoga yangu hata ule mzuka sina.
Tena.
Shoga yangu kwanza ndo umeataka. Maana tilititili mpaka nyumbani kwako sija kukuta.
Mimi tena huyo.
Gonga kule mbele mpaka nimechoka.
Shoga yangu na wewe.
Kutokana ningekukuta wewe kila kitu kingeenda sawa.
Mimi nilikuwepo zangu huku nyuma, yani leo sijataka kukaa kule mbele. Kule mbele kuna mijicho ya watu, nikasema leo najibanza huku nyuma. Yani hata tukija huo uparanta tukiwashwa, tunawashwa huku nyuma.
Sasa ndo sasa shoga yangu ndo vizuri unakuwaga nini unaniambia? Shoga yangu kuna emergency.
Nini tena?
Ukinikosa nani hospitali ndogo kuna kubwa.
Bwana, hebu achana nayo hospitali. Hebu achana na hayo yote bwana.
Shoga yangu dada, kwanza nikwambie kilichonikuta leo.
Usinikate moto.
Ndugu yako mbona miguu? Dada unaambia nimetembea leo, ulifikiri kama nampeleka mzazi.
Kama ndo
Maana mama tilipu kiatu, tilipu mguu mkavu.
maji umepata ya kushushia kwanza hiyo pressure yako kwanza.
Nishushia hata na hela sasa kushushia. Hata hayo maji ya 200 ya kandolo sina. Shoga yangu.
Ungepita hata kule kwa Madelo ukaomba hata maji ya 200 pale ukamwambia nikopeshe.
Dada yule kiboko na videni mama va 200 200 dukani havisemekani. Shoga yangu.
Nipe niwashe shoga yangu.
Shoga mimi nitakunywa bado. Shoga yangu. Leo limenikuta asubuhi mapema.
Hey!
UPARANTA.
Uparanta! Hebu ni trend
Tuna Trendisha kidogo. Maana kwanza umesema kusema tunatrendisha.
Tunatrendisha.
Fulu miwasho.
Maana unanipa miwasho.
Dada hapa tu sisi kazi kujikuna unaambiwa.
Ni hivi tu, ni hivi tu.
Wewe ukiweza hata hapa kwenye tako. Mbona la dada UPARANTA pambe.
Unawashwa. Nipe dada.
Shoga yangu namba picha limeanza mama. Ipo nyumbani kwangu asubuhi.
Nikae vizuri.
Upo shoga yangu nikanywa vichai vangu mama. Mwenye mboga za majani nikapita chukua kimboga changu mama ninaanza kuchambua. Upo tena leo sasa nikasemaje sitoki kokote.
Leo sitaki kutoka.
Sitaki kuzurura shoga yangu.
Leo yani kama siku ya sikukuu mapumziko.
Mapumziko.
Ah, we kwetu hamna mapumziko.
Maana
UPARANTA una mapumziko gani?
shoga yangu hiyo nimeamini.
Haina Jumamosi wala Jumapili, sisi tuko kazini muda wote.
Kuwa wewe tupo kazini. Serikali tufikirie.
Hey, maana tutatrenisha mpaka watujue.
Chawa wenyewe analipwa. Sasa kwa nini sisi tusilipwe?
Ah, mwenzangu mimi sasa hivi nataka nifanye umbea automatically. Hebu nipe kwanza, kwanza usinikate mudi kwanza.
Tujulikane. Ai, mudi jina la mtu dada wewe. Sema usinkate moto.
Upara! Trend shoga yangu, hebu nitrendishie bwana.
Shoga yangu sasa unaambiwa mama kimboga changu ninachambua mama kwa madoido. Nikasema mtoto wa kike leo nikalie jiko. Mtoto wa kike sitaki kuswaga na mchaa.
Upike.
Baba Vintishi akija kutemidiko diko mirosti.
Hey.
Leo mwanamke sizururi, siendi kwenye umbea, siendi kwenye vigodoro. Bwana hapana, Mungu akasema we bado upo kazini.
Bado uko kazini.
We, akasema we kazi bado uko nayo, unajipa hofu, mimi nimekupa hofu. Mama unaambiwa ibilisi ilipotokea simu ngwanje ngwanje ngwanje.
Nani?
Ai, dada nikajua tambo tena, maana baba Vintishi tokea nunulie tambo, mama simu kila muda ananipigia. Nikajua baba Vintishi, naangalia mama hudugu wangu.
Nani huyo?
Ai, nimtajie nani huyo, nitakutajia baadaye. Mama unaomba simu ti.
Trendish?
Halo, uko wapi we Mavintishi? Nikamwambia shoga yangu mwezo nipo nyumbani. Unafanya nini? Nachambua mboga. Una UPARANTA wa leo? Nikaambia mama, hebu nipe hata kama niko mbali nijiwashe.
Hebu shoga yangu. Hebu endelea shoga yangu, unanitisha.
Dada unaambiwa mtu tena huko anaanza kuniambia UPARANTA leo unao?
Jamani.
Maana UPARANTA jana ya nini ya nini wa leo mama.
Wa moto.
Haya, nikasema nipe niwashe. Tokea asubuhi sijajikuna.
Mama ni hivi.
Hey, unaambia kwanza kabla hajaniambia unaambia mama mboga zile mama tatu azikae tu.
Hebu nipunguzie. Tu.
Ungo mama na amisha. Maana tena vile anavyoniambia una kifua na una anachanganya.
Yaani kama hapa unavyomchelewesha, yani unanchelewesha. Mama Vintishi.
Sipendi mtu aniletee UPARANTA kama hapo kwa ananichelesha kwenye simu.
Ah, wewe bwana unanichosha. UPARANTA.
UPARANTA. Kwa hiyo lazima shoga yangu. Basi likaja. Mdadangu umekalia nini? Mtihani kuna fumanizi.
Nani tena udugu?
Ai, awe tunaenda kwa kituo.
Hey!
UPARANTA.
UPARANTA.
Upo shoga yangu.
Unawasha. Unaanza kuniwasha.
Mtaani kuna fumanizi. Dada bado.
Kwanza niwasha.
Dada utawashwa.
Maana raha ya kupata UPARANTA.
Jikune, jikune.
Ujitrendeshe trendeshe she.
Jikune dada. Kwenye kitambi jikune.
Shajikuna.
Kujikuna pambe tu. Gonjwa hili tamu. Maana shoga yangu.
Maana ukijikuna shati uwe na vijikucha.
Nikamwambia haya shoga yangu, halofumaniwa mtaani kwetu nani? Mtaa wetu tunajijua. Upo, sio bingo zetu mpaka ufumaniwe. Huyo mtu kaenda kukutega kwa mganga gani huyo?
Kakutrendisha kwanza.
Maana sisi show zetu tukienda kuchepuka chwa. Chwa tumerudi.
Na bwana unanichosha bwana mama Vintishi.
Chap. Alafu kuchepuka sisi sio sana. Kangoja nikupe kidogo raza.
Ah, bwana unanichosha, unaniwasha.
Wewe miwasho itazidi sana. Miwasho itazidi sana shoga yangu.
Nipe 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 nipe.
Upo shoga yangu? Haya niambie shoga. Oh, salama. Ai. Pambe dada.
Unaniwasha.
Dada yule mwenzetu anayekuambia kwamba yeye Uswahilini hana muda huo.
Ana maisha gani?
Sijui nini nini.
Ana nini?
Afu yule angepata urefu kidogo.
Kukaa nyumba ya tailizi ndo kajiona si Waswahili.
Zile za malumalu zile. Sasa nikupe utamu shoga yangu. Mtoto yule anavonata. Hivi kukaa kwenye ile nyumba ya tailizi kupanga anajiona yupo Masaki.
Anajikuta nani kwanza?
Eti mimi sina mambo ya Kiswahili kama wanawake wengine. Hii
Kwa hiyo sikatona Waswahili au?
Sangeenda kupanga uzunguni. Kwanza angeenda uzunguni. Sisi Uswahili hatuache na Uswahili wetu.
Saizi nyumba ya Teresa na lala njaa ndani.
Ndio.
Bora mimi nikienda kupeleka uparanta yangu sehemu nikikuta ugali na kula.
Safi shogangu tena mida mchana. Sasa hivi shogangu majambo tunapeleka mchana.
Kwanza Udugu wangu kwanza nipe.
Tunaanza kula ugali ndo tunaendelea. Upo shoga yangu? Basi nikamwambia, ai sasa nimejua sasa shoga yangu, nimekwambia nimepigiwa simu.
Kafumaniwa na nani?
Upo? Nikamwambia shoga yangu umbea mimi umenipa nusu. Mama vitishi na kujua. Huyo sasa kwenye simu kwanza anankanya na kujua. Kifua chako ya kigandishi. 1 2 3.
Ananchosha.
Ubaki nayo. Nikamwambia shoga yangu, unaniamini uniamini na kuamini? Ai mimi mwezo hili langu mwenyewe. Avokata simu tu. Nikasema wewe sio kweli.
Misi.
Kwa nini nisimpeleke UPARANTA hata shoga yangu mmoja? UPARANTA nijikuna mwenyewe kutwa nzima. Sio kweli.
Lazima uwashwe na sisi bwana.
Dada mama mboga ti tupa kule mama, mia tu yangu hapa mama. Pilikichi pilikichi ninavyokimbia. Nikikutana na mtu njiani anasema huyu mama nyumba yake naungwa na moto au kuna fumanizi. Dada, dada UPARANTA ukikukuta wewe.
Sasa ukiwa hauna kucha sasa ndo utahangaika sana. Lakini ukiwa na mikucha unaona unautrendisha tu.
Pambe. Sasa UPARANTA ulonikuta leo mimi nahisi kucha ulikuwa hauna dada.
Shoga yangu.
Mama nikasema hapa mguu mmoja mguu pili huku kwa shoga yangu Mama Khadija.
Hapo umefika mahala pake.
Mama tulia nikupe utamu.
Nipe
Nafika kwako shoga yangu picha zihendi mlango umefungwa. Mama nikanyong'onya nikasema jamani.
tatizo hilo.
Haya inakuwaje jamani? Kuwashwa kote huku niendelee kuwashwa peke yangu? Hapana bado. Mama unaambiwa mpaka kwa mama Osam.
Hey, ukamkuta.
We mimi
Mimi tena ndo nimejificha huku nyuma.
sasa shoga yangu sijajua.
Madeni ya Muha yananichanganya.
Deni.
Sio kuniona mmekaa huku nyuma napenda madeni, kwani maana mimi UPARANTA alikuwa siutaki kupata kwa wakati.
Tena kwanza wale nao wananiuzigi wale. Wanavodegi kila siku zile bukubuku.
Ndio maana nimekaa huku nyuma.
Eti ofu Jumapili hawana haya nao wale.
Hawana hata haya siku hizi.
Mimi mwanzo nawakopa mwa karibuni 10. Alafu kila siku wakija mimi nimejificha ndani.
We 10. Sasa we 10. Mimi siku hiyo mpaka nimejificha kwenye godoro. Nimejiviringisha kwenye godoro.
Hai, tunakomesha.
Nusu ya kufa nilivyofunguliwa nimehema Tanzania.
Hiyo sasa shoga yangu ndio hujajua.
UPARANTA.
Hiyo siku na kitoto cha dadangu naambia kipo kidogo tu cha miaka 3.
Kikakumbua tu.
Kimeniumbua mtoto ule na balaa. Basi nimejificha nikamwambiaje jamani mwenye deni yote akija mwambieni sipo.
Mwambie sipo.
Bwana mua kuja mtoto akaanza kuongea.
We.
Mama yupo ndani na akasema tusikwambie kwamba yupo.
Aya, unaona sasa mimi ndio maana nikajificha huku. Kule hamna hata mtu akija wanagonga paka sisi sijakusikia, ningekusikia. Wewe UPARANTA nilikuwa na utaka nijikune mimi nijikune.
Basi dada unaambiwa. Dada unaambiwa nilivyotoka hapo mama mpaka kwa mama Hosamu nikamwambukiza naye hawashwe vizuri. Sasa nikasemaje, kwa kuwa wamesema wamefumaniana alafu wamegandiana, hilo tukio silitakuwepo?
Awasha na
Hapana. Nilivyotoka kwa mama Osamu nikasema we, mimi mwenzangu tu niambiwe bila kuthibitisha. Never is ever.
hapo umeleta mahakama kuu.
Never. Kabla yako shoga yangu. Niache leo nivangaika na njia.
We shoga yangu.
Mimi mkali. Mimi mkali.
Ungenifuata ungenitafuta huku nyumba nzima leo.
Sijajua udugu wangu. Nilivyotoka kwa mama Osamu nikasema we, mimi kwanza lazima niende kwa yule kile kibinti. Kwani mimi yule ananisumbua kitu gani?
Kamfuata.
Niende pengine lile fumalinizi nitakuta watu wamejaa. Dada, dada kili, dada nipe pole.
Anajishaua yule. Pole.
Nipe pole tena ndugu yangu.
Udugu pole.
Mama Khadija nipe pole.
Pole.
Dada UPARANTA.
Unawasha.
Hey.
Unawasha wapi?
Dada tulia sasa. Nikupe full story. Mama unamba nikaenda kwa kile kifupi kama watu wa Kongo. Ti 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 ti.
Nani huyo?
Kwa huyo niliambiwa kafumaniwa.
Huyo salama.
Mimi ujue la ya ubuyu mimi nipate gazeti limekamilika. La ya UPARANTA upate furu. Unajua mtu ukimwagia mwenzio atajikuna hapa, atajikuna huku, atajikuna kote.
Hapa. Hata inua mguu. Hata kuna hapa.
Sasa UPARANTA unapata nusu, si nitakupa shida tu ya kujikuna hapa. Na hiyo sio pambe, pambe uwashwe kote. Upo shogangu. Kufika pale dada, mimi nimemkuta dada yule sijui kapata simu sasa hivi, sasa alikuwa na kisimu kidogo. Mama ana touch mama. Anateleza dada.
UPARANTA.
Dada unawasha shoga yangu. Dada kufika pale kwanza nikaishiwa pozi kana yani kichwa kama kimejizima data.
Umeheiwa dada.
Maana nimemkuta shoga niliambia mtu kafumaniwa amegandiana, hamna mama kashikashi yoyote, hakuna nini, mtu yupo kibarazani mama ana slide tu.
Maskini. Hivi.
Wa Wa anachangia damu tena.
Wa.
Anachangia damu. Maana dada ile misimu mikubwa vile unavyoburuza unachangia damu wewe mwenyewe.
Kwa limekushuka.
Basi kazi tena unaambiwa dada tena.
He! Limekushuka.
Tena kidogo. Nipe pole nyingine ya mwisho.
Udugu pole. Limekushuka sio kidogo.
Mtu mzima dada, linshuka kwa mtoto kama yule dada. Kwanza huyu alonipa ripoti sijui kanipa ripoti gani hizi ambazo hazijathibitishwa na TBS.
Watu wengine UPARANTA wengine wanapunguzia wenzao.
Kweli sisi wambea professional tukilipe
Hivi akakutangisha kukutembeza paka ndala zimetoboka nyuma kama upena baa. Kwa hiyo udugu leo umetembea.
Niache kwanza hizo ruti. Ruti unaambiwa kama nampelekea mzazi amana kwamba nenda rudi, peleka chai, peleka uji, peleka hivi, peleka nguo.
Rudi fanya mazoezi.
Shoga yangu, hivi ninavyokuambia leo mimi nimefanya kazi ya kanisa. Maana hulipwi kazi ya matoleo, kujitolea dada, hamna malipo.
Haina tamu.
Hivi ninavyokuambia sikula mimi.
Mama toba.
Sijapika chakula cha watoto. Wala mume wangu akirudi sijui. Awe kwanza ile asubuhi nazunguka na njia mpaka muda huu. Wewe umeelewa kipengele hicho?
Shoga yangu pole.
Awe kwanza mimi ngoja tu nikwendege kwanza nikafanye mpango wa kupika. Maana UPARANTA tunautaka na huku ndoa tunaitaka, tutaachika.
Naomba muda mwingine tuachege.
Awe kuacha UPARANTA sio kweli. Tuachwe peke yetu. Kuacha shoga yangu kwa sio kweli.
Kuwashwa muda mwingine tunatumia visabuni ili tuache kuwashwa.
UPARANTA huwezi kuisha mpaka ipate tiba yake halisi.
Hey!
Kwa heri shoga yangu. Shoga yangu haya.
Aya. Aya poa udugu.
Shoga yangu ngoja.
Jamani, muda mwingine hasa kuhangaika kote kule, kumbe alikuwa na UPARANTA unamuwasha mtaa mzima kahangaika. Ai udada huyu aachi. Na mimi ngoja. Yaani lazima nikautrendishe, siwezi nikawashwa peke yangu. Yaani kwanza niende nikautrend.
Nimechoka ya madeni mimi kudaiwa, wa hawana nidai. Hasa nadaiwa.
Masam. Mama Osam, vipi udugu wangu?
Safi, karibu shoga.
Yaani leo nakwambiaje udugu wangu, leo nina UPARANTA. Hebu ngoja kwanza nikae ili nikupe uwasho.
Dada UPARANTA nishaupata, nimejiwasha sana, si wa nani? Wa Salama.
Ah, umepata salama wa kufumaniwa. Sasa unao mpya wa kujikuna tu leo.
We.
Yaani leo mambo kujiwasha.
Nipe nijiwashe mimi, nipe na usubiri.
Ah, huu pambe nilokuja nao leo. Yaani udugu wangu huo UPARANTA nilokuja nao leo.
Niambie dada, naungojea kwa utamu mimi.
Yule una kifua,
He, kwa nini siwe na kifua mimi? Friji langu linagandisha.
kucha unazo,
Nazo za kujikuna kote kote, yani kote kote.
UPARANTA.
Unaasha. Nipe.
Aliyekwambia wewe naye kaambiwa upo shoga.
He, nipo na kungo, yani nipe, yani una hamu ya kuwashwa jamani, nawashwa.
Alivyotoka kwako akaona haitoshi, kamfuata Salama. Kilichomkuta
Kimemkuta kipi ko? Unachelewa kunipa.
kaumbuka, uso umemshuka kama piritoni. Tena piritoni na afadhali.
Mbuzi wa hakika tufanye. Uparanta.
Maana tena mbuzi wenyewe hakika yule alikuwa na njia, sasa anataka kuchinjwa. Shoga limemshuka. Alosema kwamba kagandiana, kamkuta live anaperuzi.
Mama.
Nikaambia he, umeumbuka. Tena nimeumbuka sio kidogo. Hivi yule anaona umbea ni chakula. Anaona kando kashiba pale. Ati oh, nyumbani kwangu sijapika, sitoka asubuhi nilivyokuwa nahangaika. Alitumwa, aliagizwa. Hey, yule mama ni mbea jamani.
Dada mbea yule, mimi kaja kwangu wangu nakwambia. Yeye utasema mtu kamwagiza nenda nyumba hii, nenda nyumba hii. Dada hata simuelewi. Dada mbea, dada anaongea, kumbe anayazusha.
Ah, kayazua tena sio madogo.
Ai. Sina tamu naye.
Ninavyokuambia sio madogo, sio madogo uongo. Sasa ninavyokuambia pashoga yangu nimekufuata. Twende tukamfuate huyo Salama tuongee naye ushoga kidogo udugu wangu, maana yule aingiliki yule mtoto naye. Twende lakini inuka twende.
Atusuti sisi kweli, hatuwezi kusuta.
Ah, bwana ina tekniki kibao mimi mwenyewe. Kama alishindwa yule hapa kwangu kafika. Kwanza nitampa mapambio yale kumpamba pamba, yani nitajichekesha cheke.
Kwanza.
Wewe unanijua vizuri mimi kwenye sekta zangu.
Uko vizuri mimi ila sasa msichana analinga yule atatuelewa kweli?
Twende. Bwana twende.
Anajisikia wewe unaona kikaa mme wangu atatuelewa.
Shoga yangu. Ninavyokuambia twende udugu, udugu twende. Unachelewa ni usijishtukie babu wewe.
Kweli twende.
Twende tukajiwashe, tukajiparague paka ajuti. Salama. Salama. Tuasidi. Salama.
Salama.
Katika watu tunawakubali. Mtoto na mwele.
Salama.
Salama nini?
Vipi? Vipi?
Safi.
Mzima we.
Yaani unakukubali Salama.
Dada tuliwasikia si ya ukweli.
Yapi?
Dada si una ugomvi naye wewe.
Dada gani?
Umjui?
Mama avintishi.
Mama.
Ugomvi naye gani mimi nilokopo naye? Sina ugomvi.
Kwani umemwambiaje? Umemwambiaje?
Au wewe kuna story ulizomhadisia za kwako?
Maana si
Hujui wewe tuseme. Hujui kinacho trend? Hey, dada pole.
Stori gani? Stori gani zomwandisi?
Wapi?
ile ale.
Semeni basi haraka jamani, fanyeni haraka muende watu kwenye business zetu.
Dada.
Mwenzio anakusambazia huko, yani anapokutangazia.
Hata yenu na nyie pia kaniambia mnayoyaongea.
Sisi maneno yapi tena anokuambia? Shoga yangu, shoga yako mbaya. Yaani habari zako mitaani zimejaa dada.
Mimi nisingekuja hapa.
Yaani ukitembea bora uso ufanye hivi.
Yaani nisingekuja hapa nakwambia. Ulichomfanyia kizuri kweli yani. Yaani karudi uso umemshuka.
Dada, hebu ongea kwanza unachotaka kukiongea. So unazunguka unasema nyimbolozi mwanzo.
Maana.
Sio tunazunguka, kwani wewe hujui dada? Wewe umefumania wewe na mume wa mtu umeganda wewe. Unajizimisha data.
Mungu kweli dunia. Haya sawa, nimegandiana hele ngine.
Lingine ulijui shoga yangu, unataka kutukausha uzazi.
Lipi?
Umesutwa kwa ajili ya umbea.
Halo. Hivi nyie mnajua chanzo cha umaskini wenu?
Sie tena tumekuwa maskini. Si hata sio maskini kwa sababu tuna viungo vyetu vyote vilivyokamika. Wewe maskini unamjua.
Nijibuni jibu moja. Mnajua chanzo?
Hatujui.
Sijui atuambie.
Sasa mwezi kukaa chini mkaongea kwamba tunaanzaje maisha yetu akainuka kama ya Salama. Sasa nimekaa nimetulia, mnaanza kunitafutia utashtiti. Sina hata haja, nyie ongeeni huko, jibwatizeni huko, mfanye mnayofanya, visura vyenu msiokaa chini mkatulia, muuze hata karanga. Kwa mama kama nyie wa mtaani mlikuwa hamna kazi za kufanya. Mpate hata mia mia zenu, mfanye maisha yenu yaendelee. Jamani, saizi mimi na maisha yangu. Sifuatilii umbea wenu. Mimi nipo zangu na maisha yangu na hela zangu zinaendaje? Si tumeelewana?
Dada, lakini si ukweli wako tushakupa.
Sasa ndio kwamba hili tumeelewana.
Haya, si tunaenda.
Si tunaondoka.
Hebu subirini kwanza. Hivi mnajua kazi za udobi zinalipa?
Hatujui.
Yaani udobi kufanya kazi za ndani. Fanyeni hivyo na kupeni ushauri. Hai.
Ya kufua. Hivi ana haya yule mtoto. Ananiambia mimi mtu mzima eti nitafute kazi ya kufua. Hivi mtoto ana haya yule. Mwana Isa. Mimi ndo maana nilikuwa lakini nilikwambia mimi.
Mimi nahisi yule kwa hakuna wakubwa kama sisi. Kungekuwa na wakubwa hata singetujibu majibu yake. Kwa sababu sisi tumeona mbali, swala nilipo linaongelewa.
Yule akaniambia na kweli sema katolewa.
Unaona? Ndi wezi akakubali hivi, wewe hata wewe utakubali yule kafanya kweli?
Yaani kutuambia sisi eti kwa mmemaliza au mna jingine. Nilikuwa namwangalia pale, nilikuwa nataka nimrukie vichwa pale vya romance.
Yule sikalifanya katutoa sisi kapa, ila tutamkomesha.
Yaani yule pale dawa yake ndogo.
Hey, yule hata mumeo tukimkuta tunaweza tukajitongozesha sisi timu.
Upara.
Upata.
Mama nini? Mmeumbuka.
Kumbuka kuhusu nini? Kitu gani kwanza? Tumeumbuka, tumetembea huko.
Nini mmeumbuka?
Ni yule
Yoi, nimewaona.
umetuona wapi?
Mama, nyinyi mnaumbuka hii.
Tunaumbuka na nini?
Mmeumbuka na nini wakati nyinyi mnaenda kufuatilia mambo ya watu? Nini mnaacha kufanya mambo yenu, mnaanza kufuatilia mambo ya watu.
Una uhakika gani kama mimi nimefuatilia mambo ya watu?
Ilo mmeumbuka, mimi taarifa zenu ninazo, mmeumbuka. Yule mwangalie.
Ah.
Fyoko.
Wewe unamwambia fyoko nani? Una adabu wewe mtoto wewe? Nani unamwambia fyoko? Fanya mambo yako. Usitake kuyajua ya watu. Umenielewa?
Sasa sitaki kuwajua, lakini bi mkubwa kiukweli mmeumbuka.
Umesikia? Sipendi dharau. Wewe mbona hapo unamfuatilia fuatilia Mama Khadija, mimi kwa kusemi semi.
Sasa mambo mama Khadija hapa ameingiliana na nini? Hapo ukweli mmeumbuka.
Sitaki. Sitaki, umenielewa eh? Usinifuatilie mambo yangu, niache kama nilivyo, kama mbea, kama mshakunaku, we haikuhusu.
Lakini kiukweli unaona huyo alokuja kuwapa taarifa nyinyi mpaka mkaenda kule, ye mwenyewe kaambiwa.
Kaambiwa nani? Wewe una uhakika gani? Wewe na kwanza umeyapata wapi?
Nimepata mtandao mkubwa, afu hapa duniani hamna siri. Nyinyi mnaenda bani sura zimewashuka da.
Fanya yako Osam, umenielewa mtoto? Afu kuwa na ustaarabu, ukumbuke unaongea na nani, sio mtoto mwenzio mimi.
Sasa
Afu achana na mambo ya wanawake.
mambo wanawake bi mkubwa sikia nikwambie, unaona? Mwanamke mstaarabu, busara, mama wewe bi mkubwa ushakuwa mkubwa.
Wewe ukalifunda mimi, ukanipe mimi unyago leo Osam wewe. Una adabu kweli wewe?
So sina adabu bi mkubwa, mimi nakuelekeza.
Unanielekeza kuhusu nini sasa? Wewe sio kunielekeza mimi.
Sasa hizi sifikiria nikwambie. Sasa hivi kila mama kweli mama kashampikia mwanae chakula, kashaandaa watoto wake wakitoka shule warudi wale, au mtoto wake kitoka mihangaiko arudi yule, unasubiria kuandaa chakula cha usiku.
Haya, wewe unataka chakula, uliniachia hela mimi au ulinipa hela ya kula? Ulinipa hela?
Sasa wewe unaenda huko kwenye umbea unakufaidisha nini?
Umbea wangu mimi wewe kuhusu. Niache na umbea wangu.
Utaweza ukafa mdomo wazi bure bi mkubwa bwana.
Eti nitakufa mdomo wangu. Nikifa si mimi, kwani wewe? Sio kazi yako. Sitaki.
Ila mama. UPARANTA.
Unawasha na tumeutendisha.
Kinoma noma ni.
Hey. Hey. Yaani sisi ndo sisi. Ukisikia wengine photocopy hapa hakuliki, hakupikiki. Yaani mpaka saa 12 ndo najua. Yaani nikisikia la mtaa lolote lazima najikuna kwanza, afu nalipeleka kwa muhusika.
Ni mwendo wa kujikuna.
Sasa kazi kwako wewe, unangojea mimi nikupikie ugali.
Ila aibu mama eh.
Hai, aibu ya nini?
Si kama hivyo
Aka mwanamke kusutwa sunna mwanangu, kwa taarifa yako sina aibu yoyote na wala sijisikii fedheha. Hey, sijui mwanamume ukisutwa ndio utaona aibu, lakini mimi kwangu pambe tu.
yaani mmeenda mmeumbuka bi mkubwa.
Hey, tunaanzaje kumbuka? Si yenyewe katukuta tu kwa sababu ndo tumemfuata kwake. Laiti kwamba angetukuta maeneo yetu. We mimi na Mama Khadija unatuchukulia poa eh? Hey, sisi majeshi yetu hawa wawili.
Mtafika mbinguni mmechoka sana.
Hata kama hatuna wasiwasi na hatuna hofu na bado tutayasambaza, yani tutajikuna tu, tutajikuna.
Unaona saa aibu mama.
Ai, sina aibu yoyote. Ai, aibu sioni aibu kwa taarifa yako.
Bi mkubwa bwana unaona aibu bwana.
Jamani. Sioni hata aibu yoyote mwanangu. Usutu anako kubaya mwanangu.
Bi mkubwa, ona sura yako ilivyoshuka, unaona aibu. Hey. Ona aibu mama Osamu, unahangaika nini?
Ila siachi hata kama nimesutwa, lakini mimi siachi.
Unaona aibu, ona.
Ndio mimi naona aibu, lakini nimesema siachi kazi. Yani ndio kwanza kanichochea kama kuni anazichochea hizi.
Aibu. Aibu.
Afu Osama sisendi, Osama kuniambia hivyo sio vizuri mwanangu.
Aibu.
Ndio nini unanishushua mimi si mama yako. Ai wewe sio vizuri bwana, usinifanye hivyo mwanangu.
Umezidi. Unaona sasa mimi ninavyopata tabu kwa maskani, bi mkubwa wako mbea, ndo kama mimi unavyodhalilika ndo kama mimi.
Jamani.
Acha umbea, bi mkubwa, acha umbea so.
Staki haya sasa.
Aibu.
Sipendi Osama, ujue sio vizuri, ujue unanifedhesha mimi mtu mzima. Hata kama wewe umesikia kule si uje kuni nani mamako taratibu ndio unanisuta hivyo ndio nini Osama, sio usinifanyie hivyo.
Basi mama, lakini aibu eh. Mimi subiri niingie ndani basi bi mkubwa ni fosi msosi, maana sema leo umetuaibisha bwana.
Mimi ningefanyaje Osama mwanangu?
Sasa ungefanyaje nini?
Na mimi nimeambiwa.
Akili zako kuambiwa, changanya na akili zako bi mkubwa. Mambo mengine unazingua.
Nazingua nini sasa mimi? Ndio hata kama mimi nazingua, lakini mimi lazima nilifikishe kwa muhusika.
Ulifikisha ukiambiwa mama changanya na zako, angalia mpaka saizi wanao watujala.
Utajua mwenyewe mimi umbea siachi, we uambiwe, usiambiwe mimi hainihusu. Na mimi siachi. Leo nimeumbuka. Hii raha ya Uparanta. Ujikune, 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 ujikune.
Sana kwa kweli. Maana nilipo hoi. Ah, jamaa. Au UPARANTA leo jamani konki. Ah. Sasa jamani mimi nilikuwa nimefanya kitu gani siku ya leo? Sina nilichokipata. Nimezurura tu. Haya, ona jamani, hata vimboga vyenyewe vimeshakaukiana maskini. Sijapika hapa. Watoto wa kurudi shule wanarudi, mboga vipo kwenye vibeseni. Asa kwanza mimi nijiulize. Asa kwanza nalipwa. Alafu nafikiria huyu alinipigia simu huyu kunichezeshia mimi akili yangu, mtu mzima mimi ni nani? Namba imekuja ngeni. Alafu mimi sasa na marafiki wengi. Hata sijajua yule ni nani maskini ya Mungu. Halokuja kunipigia simu mimi. Ila UPARANTA leo umeniosha peke yangu. Sio kwa UPARANTA. Ila kiboko ule mtoto sasa naye hata alivyonishushua pale kwake. Yani hawa watoto wa siku hizi hawana hata nidhamu. Maana mpaka nataka niseme nidhamu, nidhamu hawana. UPARANTA na siachi ng'o.